Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Huyu si mwingine bali ni Joshua BM, nabii wa Bwana. Asubuhi ya leo tumekutana tena katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda nikukaribishe kwa furaha kabisa kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi cha Command Your Day. Tuko hapa kwa ajili ya kuiamuru siku, kuizungumzisha siku, kuinenea siku, kuiambia siku iwe vile ambavyo tumeikusudia siku iwe. Glory to God. Hallelujah. So nakukaribishwa popote ulipo, uwe kwenye gari, uwe nyumbani, popote ulipo wakati huu unapotutazama asubuhi hii, kipindi hiki, popote ulipo. Umbali sio tatizo, wanasema distance is not a barrier. Distance doesn't limit you from receiving from God. So distance can never be a hindrance of you receiving from Jesus. Hallelujah. Niko kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu asubuhi ya leo, na kusihi tu kwa neema yake Mungu unaweza ukachukua wakati huu, majira haya, nafasi ya kumkaribisha mwingine na mwingine na mwingine kwa kushare na kumkaribisha kwenye kipindi kipendwa kabisa cha Command Your Day hapa hapa Chomozani kwa furaha na upendo. Hallelujah. Basi nitakwenda kuomba wakati huu kwa ajili ya kipindi hiki ili tuendelee zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hallelujah. Utakuwa nami kama nilivyokwisha kusema, naitwa Nabii wa Mungu Joshua BM. Oh, hallelujah. Karibu mpendwa mtazamaji, wacha tumshukuru Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako mkuu ambao Bwana umetupenda asubuhi ya leo. Umetupa tena neema hii kubwa. Mimi pamoja na wanaonisikiliza tumeamka tukiwa na afya njema na furaha na nguvu, bila kujali madhaifu, bila kujali mashambulizi ya adui, bila kujali mateso ya kila namna, maana hayo yote yapo kwa ajili ya kutuimarisha na kutusongesha mbele zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru kwa sababu ya pumzi na uhai ambao Bwana umeachilia kwenye maisha yetu. Asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, tunapojifunza neno lako, naomba ukazungumze na maisha yetu, ukaseme na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa kusikia na kujifunza kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, ninawaombea wote masikio yao yakafunguke kusikia neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi hiki. Wewe unayenitazama sasa hivi, mwambie na huyo jirani yako huyo hapo, mwambie pay attention to the word of God. Hallelujah. Mwambie be attentive to the word of God. Hallelujah. Nataka tujifunze neno la Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni jambo la msingi sana kwa mwanadamu. Neno la Mungu ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu hakuna namna una uwezo wa kushindana na nguvu na mamlaka nje ya neno la Mungu. Hakuna namna una uwezo wa kumshinda adui yako ambaye ni shetani pasipokuwa na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu litakufundisha kweli, neno la Mungu litakupa mbinu, neno la Mungu litafungua ufahamu wako zaidi ya vile ambavyo uliwahi kufikiri na kuwaza. Oh, hallelujah. Leo nataka tusome kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 14 hadi wa 15, anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, oh haleluya, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu, Bwana asifiwe sana, yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Anaendelea kusema, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Oh, hallelujah. Bwana amenituma asubuhi ya leo nizungumze nawe kutoka kwenye kitabu cha Waebrania. Oh, hallelujah. Anasema basi kwa kuwa watoto wadogo walishiriki damu na mwili, vivyo hivyo Yesu Kristo naye alishiriki, na kwa njia hii ni ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Now, ukiangalia hili andiko unakuja kugundua ya kuwa hapa kulikuwa na equation ambayo ilifanyika ili kuweza kuleta uhuru wa maisha ya mwanadamu. Na equation hii ilikuwa ni kwamba mauti yalienda kuharibu mauti. Oh, hallelujah. Mauti iliharibu mauti. Ama niseme mauti iliharibu yeye aliye na nguvu ya mauti. Bwana asifiwe sana. Natamani unielewe tena kwa mara nyingine, niweke sawa zaidi. Hallelujah. Mauti iliyompata Kristo Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuharibu yeye mwenye nguvu ya mauti ambaye ni Shetani na Ibilisi, ambaye kwa sababu hiyo watu wengi wameishi maisha ya hofu na utumwa kwa sababu ya adui Shetani ambaye alikuwa na nguvu ya mauti, ambayo kwa sababu ya nguvu ya mauti alikuwa anasababisha sasa mauti na hofu kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nataka tujifunze katika huu mstari. Oh, hallelujah. Nguvu ndiyo ambayo ina uwezo wa kuharibu nguvu nyingine. Oh, hallelujah. Mtu asipokuwa na nguvu hawezi akashindana na nguvu. Na ili uweze kushindana na nguvu, lazima nguvu yako iwe ni kubwa kushinda nguvu unayoshindana nayo. Oh, hallelujah. Asubuhi ya leo umeamka mapema kabisa kwa neema ya Mungu. Mungu amekupa afya ndani ya maisha yako, katika mwili wako, na umeondoka unaenda kazini, kwenye biashara ni uwanja wa mapambano. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi nasema ni kwenye ulimwengu wa biashara. Ofisini ni ulimwengu wa kufanya kazi ofisini. Unaenda kwenye masomo yako ni ulimwengu wa elimu, unaenda kupambana. Bwana asifiwe sana. Nao katika hizi nyanja zote ama haya maeneo yote ambayo Mungu amekupa neema ya kuingia, unatakiwa ujue unapoenda katika haya maeneo kuna mtu anaitwa mwenye nguvu ya mauti, ambaye huyu kazi yake ni kusababisha hofu ndani ya maisha yako. Glory to God. Anazungumza, anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Oh, glory to God. Kwa hiyo huyu ambaye anaitwa mwenye nguvu ya mauti, ambaye ni Ibilisi, kazi yake ni kutengeneza hofu kwenye maisha yako. Anakutengenezea hofu kwenye biashara. Kwa sababu gani? Ni nguvu anayoiachilia ndani yako unapoingia katika uwanja wa biashara ama ulimwengu wa biashara. Anaanza kukuletea information, anaanza kukuletea taarifa, anaanza kukuonyesha hasara, anaanza kukuonyesha uharibifu, anaanza kukuonyesha namna ambavyo wizi unafanyika wa kila namna. Oh, glory to God. Hii yote ni nguvu ya mwenye mauti, ambayo hiyo nguvu inaitwa hofu, ambayo kazi yake ni kukufanya wewe uwe mtumwa. Uwe mtumwa wa nini? Mtumwa wa taarifa, mtumwa wa kile unachokiona, mtumwa wa hofu na mashaka. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ofisi yako unayokwenda kufanya kazi, unaingia pale ofisini, unasikia maneno ambayo yanakunyong'onyesha, Maneno ambayo yanakuvunja moyo, maneno ambayo yanakufanya unajiona mpweke. Hiyo yote inaitwa ni nguvu ya yule mwenye mauti, ambayo hiyo nguvu inaitwa hofu. Anakutengenezea hali ya hofu na mashaka. Anakutengenezea hali ya hofu ofisini kwako, hali ya hofu kwenye biashara, hali ya hofu katika ndoa, hali ya hofu katika maisha. Ni ili tu akufanye uwe mtumwa wake. Kwa hiyo anapoachilia hofu kwenye maisha yako, kwa lugha nyepesi, anakutengeneza wewe kuwa mtumwa wake ili akutumikishe. Kwa kutumia hofu amewatumikisha wengi. Kwa kutumia hofu amewatumikisha watu katika maisha, katika uchumi, katika biashara, katika mahusiano, katika kazi. Kwa kutumia hofu amewatumikisha wengi. Oh, glory to God. Lakini leo Bwana amenituma nikwambie, huyo ambaye anatengeneza hofu na mashaka kwenye maisha yako, yeye alikuja Yesu Kristo akamharibu, akaiharibu hiyo nguvu ya mauti inayompa jeuri ya kutengeneza hofu, akaiharibu ili usiwe mtumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amekutengeneza. Bwana ameingia msalabani, Yesu Kristo akamwaga damu yake. Hiyo damu ya Yesu inanena vitu vifuatavyo. Damu ya Yesu ina preserve. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu inanena kwa ajili ya maisha yako. Damu ya Yesu inafanya reconciliation. Damu ya Yesu inafanya urejesho. Glory to God. So now, damu ya Yesu ilipomwagika msalabani ikakuhifadhi. Damu ya Yesu ilipomwagika msalabani ikarejesha kile kilichokuwa kimeibiwa ndani yako. Damu ya Yesu ilipomwagika msalabani ikaleta upatanisho kati ya wewe na Mungu, kati ya asili yako ambaye ni Mungu na wewe ambaye umechukua asili ya Mungu. Lakini pia damu ya Yesu inanena kwa niaba yako katika jina la Yesu. Glory to God. So nini unatakiwa ukifanye? Unatakiwa uamke kutoka katika usingizi, uamke kutoka katika hofu, uinuke kutoka katika hiyo hofu na mashaka, uanze kuzungumza ya maneno aliyoyazungumza Yesu msalabani. Unaanza kuitangaza kazi ya msalaba kwenye maisha yako. Oh, hallelujah. Oh, unaitangaza kazi ya msalaba. Mimi sio mkia bali ni kichwa. Oh, glory to God. Unatangaza kazi ya msalaba. Yeye anipaye nguvu za kupata utajiri yuko upande wangu. Oh, hallelujah. Unatangaza kazi ya msalaba. Mimi ni wa kushinda na zaidi ya kushinda. Unapotangaza haya maneno katika ulimwengu wa roho, kila roho inasikia, kila falme inasikia na inajua na kutambua kwamba asili ya haya maneno ni Kristo Yesu. Oh, hallelujah. Kwa kufanya hayo unajitengenezea uhuru wa maisha yako. Unaondoka kutoka kwenye utumwa wa hofu na unapata uhuru, unatembea katika ujasiri. Oh, glory to God. Oh, glory to God. Bwana akupe neema ya kuondoka kwenye hofu, kuondoka kwenye mashaka na uingie katika huu ujasiri wa uhuru ambao Kristo ameuleta kupitia damu yake na mwili wake. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema, na siku zote mfanye hivi kwa kunikumbuka mimi, mkiumega mkate na anasema mkila mwili wangu na kuinywa damu yangu. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Tunapokula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Yesu Kristo, tunatangaza uhai tena, tunatangaza nguvu tena, tunatangaza wokovu tena katika maisha yetu. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na neno la Mungu ni muhimu sana kwenye maisha yako. Mpendwa mtazamaji, na kuombea katika jina la Yesu, Bwana akupe neema ya kushinda hofu kwenye maisha yako. Bwana akupe neema ya kupambana na hiyo hofu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaamuru hiyo roho ya hofu na mashaka iachie maisha yako katika jina la Yesu. Roho ya hofu, hofu ya elimu, hofu ya maisha, hofu katika huduma, hofu ya biashara, hofu ya maisha, Kwa jina la Yesu, achia nafsi ya mtu huyu, achia maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru bali na hofu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami kwenye kipindi hiki Nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami katika mitandao ya kijamii, jina ni moja tu, Joshua BM. Instagram Joshua BM, Facebook Joshua BM, YouTube Joshua BM, TikTok. Ukinitembelea katika hii mitandao ya kijamii, ukanifollow Instagram, ukasubscribe YouTube, ukaendelea kunifollow kila mahali, nitakapokuwa ninaweka hivi vipindi vitakusaidia kwenye maisha yako na hautabaki kuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Kwa mawasiliano ya namba ya simu unaweza ukawasiliana nami kwa 0678 422 984. Mungu akubariki na kutunze na kuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mtumwa tena, bali wewe uko huru katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.